Timotheo alikuwa mwana wa imani wa Paulo. Na huyu Timotheo huyu alikuwa ni Mgiriki, kwa sababu baba yake alikuwa Mgiriki, yaani Myunani. Bwana Yesu atusaidie. Na mamaye ndiye aliyekuwa Mwebrania.
Ikienda mwako
Na kwa sababu yeye alikuwa amechanga kabila, hiyo ilikuwa na alikuwa na changamoto kubwa kwa Waebrania kupokea injili yake. Na pia alikuwa hajatahiriwa. Bwana Yesu atusaidie. Ikabidi Paulo afanye jitihada zake zote aweze kumtahiri, na hiyo ilimpa fursa ya yeye kuanza kuingia kwenye sinagogi za Waebrania. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Hapa Paulo alimwandikia Timotheo. Alimwandikia kwa sababu alipenda Timotheo awe mtu shujaa katika imani. Ajue ya kwamba katika kazi ya Mungu anaweza akapambana na mateso, lakini inabidi afanye nini? Asimame, awe imara. Kwa hiyo mahali hapa tutaongelea mambo matatu. Tutaongea kuhusu mambo matatu au mistari mitatu ambayo aliiongea Paulo hapo akimwambia Timotheo.
Because that's so far. Nikifikia
Jambo la kwanza tutakalolisema ni lile alilolisema kwamba ushiriki taabu kama askari mwema. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema.
We'll start.
Na pia la pili tutakapoliongea, kutokujiweka katika shughuli za dunia. Na la tatu ni lile alilisema kwamba hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Haya maneno matatu ndio tutakayoyaongelea mchana wa leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Hayo maneno matatu yatatuongelesha mchana wa leo. Sisi kama wafanyakazi tunaofanya kazi pamoja na nani? Na Kristo Yesu. Tunasema neno la kwanza ni kule kushiriki taabu kama askari mwema. Ndugu yangu, mtu asikuongopee. Hili aliloliongea Paulo ni kweli, alimtia moyo yule kijana Timotheo. Mtu asikwambie kwamba katika kazi ya Mungu kuna raha, katika kazi ya Mungu utabarikiwa, katika kazi ya Mungu utaishi kwa amani. Sio hayo tu. Lakini pia katika kazi ya Mungu kuna kudharauliwa, kuna kutukanwa, kuna kuchafuliwa, kuna kukataliwa, kuna kupata taabu. Inafaa wewe ambaye unaitumika kazi ya Mungu ujue kwamba haya yote yanaweza yakakupata, lakini uwe shujaa na uvumilivu mwingi, maana haya yote yanakusaidia katika kuimarisha ile kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani ukapata raha tu, raha tu, hapana, haipo. Hata mwimbaji aliyeimba nyimbo za wokovu namba 33, ukisoma au ukiimba ile verse yake ya 6, anasema kwamba Yesu yu karibu siku zote, achukua mimi na mizigo, napokea kwa mkono wake neema na mateso pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunapokea katika mkono wa Mungu neema, pia tunapokea na mateso ili kuweza kutuimarisha katika kufanya kazi ya Mungu. Wengi tunashindwa hapo. Nilipenda sana mwalimu wa jana, aliongea vya kutosha. Wengi hapo ndo tunaanguka kweli kweli. Unapoingia katika shida, Ango anashitomane inetiwa ngana kabisa. Hata uche nini nukini kwa enge. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi hawezi kunifanya vile kabisa. Hata na mimi nilizaliwa, hata na mimi niko na mama yangu, na mimi niko na mama yake na mama yangu saa yeye. Atakuwa anamwambia mama yake mkwe. Asinione kwa sababu yeye kama nimeambia mimi ndo myumbe ndo anione, na mimi nilizaliwa. Jesus. Utaweza kuifanya hiyo kazi? Utawezaje kuifanya ikiwa haukubali kupokea kutoka mkono mwa Mungu mateso? Bwana Yesu asifiwe. Mateso aliyoyapata akina Paulo, sijui kama tunaweza tukayaelezaje. Mimi mwenyewe nikisoma sehemu ile naona kama vile nachanganyikiwa na moyo unasisimuka ndani yangu. Hebu tukasome kwanza. Soma wako, kama kuna mtu mmoja msomaji mzuri wa haraka atusomee Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wake wa 23 hadi 28. Atasoma tu taratibu.
11 wa Korintho wa pili mstari wa 23.
Na 3 hadi 28.
Wao ni wahudumu wa Kristo na neema na nena kiwazimu, mimi ni zaidi katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi.
Ndio. Ni Paulo yeye anasema kupita kiasi.
Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja.
Kwa Wayahudi nilipata mapigo 40 kasoro moja. Anasema vile Paulo.
Nalipigwa kwa mawe mara tatu, nalivunjikiwa jahazi.
Nalipigwa kwa mawe.
Kutwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za miji, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Bagahiri ya mambo ya nje yako yanitiayo kila siku, ndiyo maandalizi ya makanisa yote. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo Paulo anaelezea mateso yake. Ni jinsi gani alivyopita katika mateso. Betwe mubata ibwelenga lemu. Mfanyakazi alias mbwembwe.
Kisha pale.
Bwana Yesu atusaidie. Moja tu mtu aisha anguka aisha kwa chini. Yeye anasema amenusurika kifo, amepigwa mawe. Yeye huyo amepigwa kwa fimbo. Lakini hayo yote ilikuwa maandalizi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ametuambia kwamba kufunga mara nyingi, sisi kufunga siku mbili, kwanza jana na leo yule ase wafanya kazi pamoja na Kristo. Yanza mesi na nalono suku mbwe.
Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza hiyo kazi ikiwa hatukubali mateso, ikiwa hatukubali kudharauliwa, ikiwa hatutakubali kupigwa mawe, tutaipeleka hiyo kazi? Tunapenda raha tu, tupate raha tu, raha tu. Lakini Paulo amemwambia Timotheo, bwana, ano acho anja mule mateso, ninakuibia kasiri kama mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nakuibia kasiri Timotheo, aka hii kazi mateso, ukubali we kushiriki mateso tu pamoja nami, kwa sababu mie nimenusurika na kifo na kupigwa nimepigwa, lakini nipo tu nang'ang'ana. Na sisi katika kazi hii tukomae, tukomae katika kufanya kazi. Najua tutapigwa mawe, tung'ang'ane pale tu. Hata kama tutasingiziwa, we ng'ang'ana tu pale tu. Mwangalie Kristo Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo mtu asikwambie uongo. Kazi ya Mungu ina gharama kubwa kupita kiasi. Na gharama yake ni hapo pale unapokubali mateso, unakubali kubeba mateso, na hayo mateso yanakuhimiza katika hiyo kazi ya Mungu unayoifanya. Lakini pia ili uweze kutumika hiyo kazi ya Mungu vizuri, wengine wengi tunachanganyikiwa sehemu, watu wengi hatujui mwito wetu. Na ili uitumike hiyo kazi vizuri, ufahamu kwanza mwito wako ni upi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu kuna aina tatu za mwito. Kuna mwito ule mkuu. Hapo tunapata kwenye Yohana sura yake ya 3 mstari wake wa 16. Msomaji yupo? Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
3:16 Yohana. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Pekee yeye amwaminie tu. Bwana Yesu asifiwe. Alimtoa mwanae pekee ili kila mtu yeyote yule atakayemwamini huyo mwana pekee wa Mungu awe na uzima. Huo ni mwito wa kwanza ambao ni mwito mkuu. Yeyote yule aliyemwamini Kristo Yesu ana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndo wa watu wote ni kiujumla. Watu wote kiujumla waliompokea Kristo wana huo mwito. Lakini pia kuna mwito wa pili. Huo mwito mgumu kweli. Ni mgumu kweli kweli. Kwa sababu ni mwito wenye masharti. Ndio utaona mtu, kuna watu wanaotembea kwenye masharti ya Mungu. Sio kwamba wanajifanya, hapana. Wanatembea kwenye masharti. Usifanye hiki, usifanye. Lakini wengine sasa ndio tunaingia kuiga kwa yule. Nilionaga da Martha, Mungu alimwambiaga kwamba asiwe anatumika kazi. Na mimi Mungu ashaniambia sitakuwa natumika kazi. Aliniambia toka ningali kule Afrika sitakuwa natumika. Utakufa na njaa. Bwana Yesu atusaidie. Mungu akikwambia kwamba wewe usitumike kazi kwa ajili ya kazi yake, ina maana ana sehemu nyingine ambayo atakutolea kitu ambacho kitakukidhi mahitaji yako. Na ukijifanya eti na mimi kwa sababu yule wamemweka vile, ndugu yangu, kesho utageuka kaombaomba.
Haleluya. Haleluya. Tunaona akina Isaya walitumika na mwito huu, mwito mgumu. Tukisoma kwenye Isaya sura yake ya 20 mstari wake wa 2 hadi wa 3.
Isaya sura yake ya 20 mstari wa 2 hadi wa 3, neno linasema: Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako.
Vua nguo zote na viatu vua.
Naye akamfanya hivyo, akaenda uchi miguuni, miguu yake haina viatu.
Akatembea uchi, miguu peku.
Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka mitatu
Miaka mitatu Isaya anatembea uchi na hana viatu, awe ishara. Hey, ni jambo la aina gani lile?
juu ya Misri na juu ya Kushi.
Nani anaweza vile? Kama tatushibundeni washile ya na ya nini niyo bochandele pauno mbele ndono a ketalo alishile.
Nkanga mikochi ala kamienda.
Bwana Yesu atusaidie. Lakini alivua nguo zote, tembea uchi, miguu peku peku, hakuna kiatu. Utazani kwamba vile amelewa, vile amechanganyikiwa, lakini vile alifuata mwito wake, mwito mgumu. Yeremia yeye aliambiwa nini? Wewe usiwe unafika kwenye misiba. Ndiyo baba, sitakuwa nafika pale. Na wewe unaona kwa sababu Mwavita yeye afikaki kwenye misiba. Wayumbe tabaki baba ngeni mango yoya obilelo. Huo ni mwito wa Mwavita, usituambukize sie wote. Bwana Yesu atusaidie. Bayumbe tabaki yoya obilelo ni kama tabaki bayumbe bashile tete bayumbe na ile kiangashilo ilelo na ole maipi. Wewe na wewe ulikatazwa wapi? Na wewe una huo mwito unao? Paulo mpaka alifariki hajaoa. Na utamwambia myumbe mwingine eti wa bayumbe abawaji ni wa kwake. Kwa hiyo tusiige mambo, lakini hupo huo mwito mgumu. Na ukipambana na huo mgumu, fuatia mwito wako vile vile ulivyo. Hiyo ndiyo kazi yako. Na ukihama ile eti ufuate ya mtu mwingine, ushaacha mwito wako. Ina maana hautumiki tena kazi vyema mbele za Mungu. Na mwito wa tatu ulioko hapo ni mwito mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwito mtakatifu. Soma kwenye Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16.
Waraka wa kwanza wa Petro sura yake
Ya kwanza mstari wa 15 hadi 16.
ya kwanza 15 inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu
Alivyo mtakatifu, na ninyi pia iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Na ikiwa mnamwita Baba, yeye hahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyetuita ni mtakatifu. Ametuweka katika kazi yake. Anatuagiza nini? Tuwe watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Hapa sipendi kupaongelea sana. Tutaongea kuhusu hii pointi sana hapo chini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Tunaenda kwenye pointi yetu ya pili ambayo inasema kutojiweka katika shughuli za dunia. Kutojiweka katika shughuli za dunia. Paulo anamwambia Timotheo kwamba asijiweke katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika kuwa askari. Na kwa hiyo ili mtu aonekane ya kwamba hayuko kwenye shughuli za dunia ni pale anapojifanya kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kwamba hapo hatutapaongelea sana, tutapashukia chini. Kila ambaye yuko na kazi ya Mungu ndani yake ni sherti aache dhambi, ni sherti akimbie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Timotheo wa pili sura yake ya pili mstari wa 19.
Tunasoma Timotheo wa pili sura yake ya pili mstari wa 19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Muhuri awajua walio wake na tena uovu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Lakini sisi hilo jina la Bwana ndilo tunalolitajataja hilo, lakini dhambi hatuachi. Sisi ndo waombaji tuko hapa, kati yetu mna waimbaji pia. Hapa tunaselebuka kumwimbia Mungu, ayo joe hiyo joe aleo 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 ale mama aleo aleo bochewe ochwe tata ochwe tata maana bo mwana leo basi ni mpaka hapo chiwe no. Lakini sasa angalia mwenendo wa huyu tena, akifika kwa yani huyu anacheza mzuri sana, lakini sasa mimi naangalia mara nyingi naenda kwenye TV YouTube ili niangalie hizi mawedding. Utaona na waombaji na wanakwaya tena ndo wanacheza ile miziki ya wedding ya kuleta muya ya dunia ile. Anaserebuka kweli kweli. Nasema sasa huyu nani huyu? Mbona haeleweki, mfanyakazi gani huyu? Yuko kwenye miziki yule mmoja tena yule yule tena anamtumikia Mungu. Ni kweli ile? Tutampendeza yeye aliyetuweka. Na anasema ya kwamba unajitenga na mambo ya dunia ili tumpendeze yeye aliyetuandika kuwa nini? Askari. Na sasa kama unaenda mambo tofauti na yale ambayo anaagiza kufanya, unadhani uko sawa sawa na yeye au umeenda kombo? Tujiangalie vizuri. Kuna mambo mengine tunayoyaona kwamba ni madogo madogo, mambo tunayoyaona kama ni dharau dharau vile, ambayo yanatufanya sisi kuacha kazi tunayoifanya iende sawa, tunakuwa tunafanya vibaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sanga nyumbi iyo la iyo la iyo la sio sanga wovosho ale petwe sawa sawa na malayo musaka mkabati. Hai! Huyo roho aliye ndani yako mwenye akwambia hata kama kujikirimu sio sahihi mbele za Mungu ni roho yupi? Bwana Yesu atusaidie. Hapana kalumiane babange twe. Sasa walumiana ni baba tu mchakai ba itigili. Bacha tuki wazee wangu kwa sababu wapendwe na wanaume nawe. Na huyo hivyo Aliandikwa kuwa askari, wewe utafanya kazi gani? Nadhani hata mwito wako haujui, ndio maana unafanya vile. Lakini cha muhimu ni kwamba unajiangalia jinsi unavyoenda, uache uovu. Kuna andiko moja ambayo inanifanya nifikiri mambo mengi. Ni Methali. Methali sura yake ya 6. Angalia kwanza Methali sura ya 6. 16 hadi 19. Methali.
6 Mithali 19, neno linasema, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Anasema nini?
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako.
Anzia 15 kidogo.
15. Basi utampata kwa ghafula, ghafula atavunjika bila njia ya kupona. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo,
Kuna vitu sita anavyovichukia Mungu. Naam, viko 7 vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, ni okele no uongo, okele nno hema itashungilo eni Mungu mabungo na saola Kongo batenda kabisa ola lulimba bantu bose ba kumbe habari za uongo. Ngaya he ashetani na hajajua ulitoka wapi hiyo taarifa yake.
na mikono imwagayo damu isiyo
Twende. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
moyo uwazao mawazo mabaya,
moyo uwazao mawazo mabaya. Moyo unayowaza mawazo au utafanya, unawaza tu, unawaza mawazo mabaya. Ole wangu watu wiko kuna watu wanafanyaga hivi, mtu anamwambia neno wako katikati ya watu, mimi ndani yangu najihisi hivi na hivi au ninasema hivi na hivi. Akiondoka yule mtu kati yao anasema, unaona vile alisema pale, yaani vile alitaka aseme kwamba hivi na hivi, alitaka aseme zenye akusema ulikijuaje? Alitaka aseme, we ulijuaje chenye kinabaki moyoni mwake? Yaani wewe unaanza mawazo mabaya yanatoka, wewe ndo unayo wewe mabaya. Yaani unajifanya kwamba yaonekane yeye ndo alisema wakati wewe ndo unayo wewe. Bwana Yesu atusaidie. Na hiyo itawafanya watu wengi wasitumike kazi vizuri. Mawazo mabaya kwa watu wengine tu.
miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu.
Miguu. Twende baba.
Shahidi wa uongo asemaye uongo,
Nadhani hapo sitasema hata. Baba alisema pale jana, akasema hapo. Shahidi wa uongo akaleta na mifano. Bwana Yesu atusaidie.
apandaye mbegu za fitina kati ya
Apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Kuna watu wana hiyo tabia tu ya kwenda na panda panda mbegu za fitina. Ulisikia na tena mwalimu alivisema pale jana. Ulisikia mama? Tunasikia ati tukashungwa ni bom. Babe lome bino a ete nango teka mtana tena ole. Babe lome akete a ke la ke. Lo ben ba tena. Nango bi. Na la ni wele na sanga tena imanya. Iwa ekangele. A a. A a. Nani kakwambia vipi? Yaani mtu wako anaenda anapanda mbegu, anapanda mbegu. Anapanda. Kati akiona watu wawili wamekuwa warafiki, basi yeye anaingilia kati angalau pale apande mbegu za fitina tu. Sasa unaniambia kwamba utafanya kazi, utafanya kazi ipi? Gani? Na baadaye ili iweje? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inabidi tuwe watakatifu, kwa sababu yeye aliyetuita, aliyetuweka katika kazi ni mtakatifu, na sisi tuwe watakatifu. Haleluya. So ambako sanga.